Ukipita katika barabara ya Samora, mitaa ya Clock Tower, hapa katikati kuna garden ambayo watu wengi huwa wanakaa, wengine ni baada ya mishemishe huwa wanapumzika hapa, lakini utaona kuna bodaboda, kuna dereva taxi wamekaa wao wakiwa wanasubiria abiria wao, na wengine wakiwa wanafanya biashara mbalimbali, kuuza chai, kuuza maji na vitu vingine vingi. Lakini hapa kuna kaburi ambalo watu wengi wamekuwa wakipita wakijiuliza maswali mengi na stori zikiwa ni nyingi kwamba kwa nini kaburi limewekwa katikati ya mji. Wengine wanakuambia huyu jamaa labda alikosea huko kwao, ameamua akatengwa asizikwe pamoja na familia yake, ndio maana wamemweka stendi na vitu kama hivyo. Sasa leo Ayo TV tumewatafuta wataalamu wa masuala ya kutunza kumbukumbu, ambapo watatuelezea juu ya asili ya hili kaburi ambalo liko hapa na ilikuwaje. Pia tutafahamu siku ambayo lilitakiwa kuondolewa, nini kiliweza kutokea.
Jina langu naitwa Mhandisi Washington Steven Masanja, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni na taasisi za Tanzania Ubunifu Hub zilizopo kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam, Samora Avenue na Morogoro Road. Sisi tumejikita hasa katika kuwaenzi, maanake tumekuja na mradi wetu wa kuwaenzi viongozi walioleta chagizo katika kupigania uhuru wa nchi yetu na kuionyesha jamii ni namna gani viongozi wetu wameweza kufanya makubwa katika jamii zetu. Moja ya jambo ambalo lilitugusa zaidi ni kuona kaburi lililoko katika viunga vya jiji la Dar es Salaam halina jina. Manake watu hawafahamu huyu mtu alifanya nini na kwa nini amezikwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Hivyo basi tukaona ni vyema kufuatilia kwa kina kwenye familia yake au chimbuko lake, tuweze kupata historia iliyo kamili madhubuti, kwa sababu kila mtu anaelezea historia nusunusu pasi kuelezea kwa kina kwamba huyu mtu alikuwa ni nani, ametoka wapi, chimbuko lake ni wapi. Kwa manake sisi tulipata angalau muktadha kidogo kuhusu jambo la historia ya huyu bwana, kwamba chimbuko la historia yake ni mtu ametoka Yemen. Alizaliwa 1796 huko Yemen, na baba yake alikuwa anaitwa Sharifu Salim Al-Atasi, ambaye ndiye aliyekuja hapa na mama yake. Kwa manake hapa Watanzania walikuja kwenye 80 na 1780, kwa hiyo walikuja Tanzania. Baadaye baba yake ambaye anaitwa Sharifu Salim Al-Atasi, ambaye baba yake muhusika, ni kwamba walianzisha masuala ya msikiti hapa, wakaweka makazi hapa. Kipindi hicho kinaitwa sehemu hii Mzizima. Kwenye muktadha huo ni kwamba huyu Al-Atasi na babake walitengeneza msikiti ambapo watu walipata kuswali hapa, ambapo msikiti ulikuwepo nyuma yetu hapo, ilikuwa inaitwa, ambao kwa sasa hivi inaitwa Clock Tower, ndio msikiti ulipokuwa. Lakini kwa maelezo ya familia, msikiti umeanza katika kanisa lililopo sasa hivi St. Joseph. Kwa hiyo manake pale kwenye kanisa la St. Joseph ndio msikiti wa kwanza ulianzia pale, baadaye ukaja hapo Clock Tower, na baadaye ukahamishwa kwa sababu ya Wajerumani. Kipindi hicho wanasema kwamba wanapigiwa kelele, ukahamishwa Kitumbini. Basi huyu bwana manake Abdushakur Salim Al-Atasi alikuwa ni kadhi wa jiji la Dar es Salaam, manake ni mtu msimamizi wa Waislamu au wa dini ya Kiislamu. Aliachiwa na baba yake 1819 kwa ajili ya kuendeleza na masuala ya msikiti baada ya wazazi wake kurejea kule Yemen, ambapo yeye aliendelea na muktadha huo wa kuweza kuona namna gani anaiunganisha jamii kupitia dini ya Kiislamu. Lakini katika maelezo yote alipewa uongozi na Wajerumani wakati wamekuja 1887 wakati wanaingia nchini kwa sababu uongozi wa jiji la Dar es Salaam au serikali ya wakoloni ilianzia hapo Old Boma. Kwa manake ofisi ya Old Boma ilijengwa na Waislamu, ambaye aliyejenga pale ni yule Majidi ambaye alikuwa ni mtawala wa Zanzibar. Kwa manake baada ya wao kuhamia huko Zanzibar, ikabaki ile sehemu wakati wameingia wakoloni wa Kijerumani, ikabaki sehemu ya Old Boma kama ya ofisi maalum au ofisi kuu ya utawala wa Ujerumani. Huyu bwana sasa katika mwendelezo wa kuendeleza dini ya Kiislamu wakati wameambiwa kwamba wahamie sehemu nyingine kwa sababu ya hapa ile adhana ya asubuhi ilikuwa inapiga kelele, wakoloni wakasema watu wengi wa maeneo hayo wanalalamika kwamba adhana inawasumbua.
Kwa wakaona kwamba atafute eneo jingine ambayo ni sehemu ya Kitumbini, ambapo sasa hivi msikiti wa Kitumbini ndipo alipozikwa mdogo wake, ambaye mdogo wake alizaliwa na mama wa Kikomoro anaitwa Bi Hamude, ambaye yeye ndo alikuwa ni mamake wa kambo, manake ni mke wa babake ambaye alimkuta hapa Tanzania. Kwa hiyo huyo mdogo wake Abdul Shakur Salim Al-Atasi alifariki mwaka 1819. Kwa manake uliendeleza utawala au kuendeleza familia au urithi wa familia na mdogo mtu ambaye alikuwa anaitwa Sharifu wa Omari Salim Al-Atasi, ambaye ndio alikuwa msimamizi mkuu wa msikiti wa Kitumbini ambao mpaka sasa hivi upo na kaburi lake liko pale ndani ya msikiti wa Kitumbini. Sharifu Omari bin Salim Al-Atasi alimzaa Sharifu Abdallah Omari Salim Al-Atasi, ambaye Abdallah Salim Al-Atasi ndo alikuwa Bennett na Mwalimu Nyerere, kwa sababu walipatiwa hifadhi wakati Mwalimu Nyerere amekuja Dar es Salaam, alipatiwa hifadhi na akawa swahiba wake wa karibu, kwa sababu Abdallah Omari Al-Atasi yeye alikuwa ni kiongozi wa soko la Kariakoo, akiwa anasaidiwa na msaidizi wake ambaye ni meneja wa soko la Kariakoo anaitwa Abdulwahidi Saksi, ambaye wao ndio waliofanya mchakato wa kuanzishwa kwa TANU. Kwa hiyo katika mchakato huu au mlolongo wa familia kuna mchango mkubwa katika kupigania taifa letu. Lakini sasa cha ajabu na cha kustahabisha ni kwamba tukawaza kwa nini mtu kama huyu aliyefanya makuu katika taifa letu kama hili, lakini hakuna sehemu imeandikwa jina lake wala watu wanamzungumzia kwa kina, manake kupata historia iliyo kamili. Katika kufuatilia muktadha huu na kupata mwenendo kamili wa history kamili ya Bwana Ali Shakur, manake tulipata kuandika sasa rasmi wasifu wa Abdul Shakur Al-Atasi kwamba sasa hivi iko rasmi, tumeshakwisha andika. Ndio
Na labda ni kwa nini ilitokea akaja kuzikwa hapa, na kwa nini labda asizikwe kwenye kaburi la familia au asizikwe kwenye makaburi hilo la Kitumbini ambayo labda kaka yake au mdogo wake amezikwa?
changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu alifariki akiwa maeneo haya ya Clock Tower anaishi kabla hajahamia huko Kitumbini. Kwa manake Kitumbini ilikuwa ni msikiti, lakini makazi yake ilikuwa hapo kwenye roundabout ya Clock Tower, ambapo pia kulikuwa na msikiti ambapo ulikuwa anaswalisha pale kama imamu.
Na kwenye kufuatilia kwenu mlijua sababu ni nini mpaka wakashindwa kuweka labda majina katika kaburi lake au historia yake?
Asante. Kwanza kuna historia ambayo ni tatanishi, ambapo pia kwa sababu sisi tunashirikiana na Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika pamoja na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna history tunazipata upande wa serikali ambapo zinaelezea kwa uchache kuhusu historia yake, lakini kwenye miaka 1992 ilitokea kama sitofahamu kwamba halmashauri walitaka kufukua hili kaburi. Maanake kuna makaburi yalikuwepo hapa. Kwa hiyo katika makaburi ambayo yalikuwepo hapa mengine iliwezekana kuyahamisha. Kwa hiyo kuna makaburi mengine walishindwa kuyahamisha ikiwepo hili. Kwa maanake walijaribu angalau kama hawawezi kulihamisha basi waweke usawa, yani walisawazishe. Sasa katika kulisawazisha ilitokea nyuki kwenye huo mti ambao unaonekana hapo, ilitokea nyuki na iliwashambulia watu ambao walikuwa wametoka manispaa wanahamisha hilo kaburi au wanalivunja hilo kaburi. Na ilitokea harufu kali sana kwa maeneo haya ambapo watu walikuwa wanakaa, manake ilisikika harufu kali sana. Kwa maanake ndio maana wakapata namna ya kulijengea, kwa sababu kikawaida katika miiko ya Kiislamu kaburi halijengewi mpaka juu. Kwa hata hivi vile lilivyojengewa kwa sasa hivi limejengwa kimakosa. Na ramani ya kaburi la hili, ile ramani ya serikali kupitia kipindi kile Rais Mwinyi ambapo ilitolewa na mamlaka ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ni kwamba hii eneo inasoma kama kuwekewa uzio na kuna sehemu ya kaburi ambapo kutakuwa na sehemu ya kumbukumbu ya mhusika. Kwa manake ujenzi wa namna gani kaburi litakuwa limeelezewa kwa kinaga ubaga upande wa nani wa ramani ya kaburi husika. Kwa manake sisi Tanzania Ubunifu Hub kupitia familia ya mhusika Tumeaminiwa tukakabidhiwa dokumenti zote za kiserikali ambazo zinaelezea kwa kina historia kamili ya mhusika, na pia kuna dokumenti zote kuanzia za rais wakati wanakabidhiwa ile eneo, za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wakati wanapewa ile eneo, ramani za hii eneo na documentation zote zinazohusu muktadha mzima wa eneo hili na historia nzima wa eneo hili. Kwa hiyo sisi tulidokeza familia kwa sababu tumeanza kuwaenzi viongozi, tukianza na Bibi Titi Mohamed kwenye barabara yake, kwamba isiandikwe jina peke yake la Bibi Titi Mohamed, iandikwe wasifu na picha angalau ya mhusika, tuweze kupata kwa kina kwamba huyu mtu alifanya nini katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, tupate ukweli kwa undani, ili watu sisi vijana tu ambao hatufahamu historia yetu tuweze kujifunza. Lakini cha kushangaza ni kwamba historia inaminywa, wananchi hawajui. Sasa unavyoandika barabara ya Bibi Titi Mohamed, Bibi Titi Mohamed alikuwa ni nani, alifanya nini, ili sisi vijana tuweze kujifunza. Kwa sisi tukaona kwamba tuje na wazo la library, street library, manake maktaba mtaani, ambayo itakuwa inapeleka ujumbe au elimu kwa jamii moja kwa moja, manake watasoma kwa kina maelezo sahihi ya wasifu ya mhusika, wataona picha ya mhusika. Na tumeenda mbali zaidi kwamba kwenye maelezo hayo kuna QR code ambayo itakuwa kwenye bango, ambapo mtu mwenye smartphone ana uwezo wa kuskani na kupata taarifa kamili zikiwepo audio, video na picha za mhusika, ili kupata habari iliyo kamili na iliyo sahihi, kwa sababu tunashirikiana na familia ya watu husika.